Sema na Mahakama ya Tanzania. Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Ni muda wa kuzungumza na mahakama, ni muda wa kufahamu yale ya kisheria, ni muda wa kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua huko katika jamii yako ambacho kinahusiana na masuala mazima ya kisheria. Basi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania unapata ufafanuzi mzuri tu, tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, na unapata nafasi ya kuwauliza maswali, kutoa hoja mbalimbali, lakini kuhusiana na kile ambacho tunajadili katika siku hii ya leo. Tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pia Instagram ni ITV Tanzania. Ukitembelea huko basi utafahamu kile ambacho tunajadili, lakini kumbuka pia matangazo hayo unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania, lakini pia vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la ITV Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo katika Sema na Mahakama hapa ya Tanzania, msikilizaji, tunajadili kuhusiana na kufahamu taratibu za mrejesho wa huduma za mahakama, yani online feedback application, ndio tunakifahamu hapa. Mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba piga simu katika masuala ile ya call center ukiwa na changamoto mbalimbali za kimahakama, za kisheria, kuna ile namba ya 0752 500 400, huwa nakwambia upige simu. Sasa wahusika ambao wanasimamia kile kitengo cha masuala ya mrejesho, masuala ya kuwasiliana na umma huko, wale ambao wana changamoto mbalimbali, tuko nao hapa leo. Kama ulikuwa unapata changamoto yoyote, kama hukupata changamoto, ulipata mrejesho mzuri, kuna huduma nzuri ambayo uliipata wakati ukipiga simu, basi leo utazungumza hapa. Lakini pia kama kuna changamoto yoyote ya kisheria ambayo inakusumbua, basi tuko na wahusika hapa ambao watafafanua vizuri kabisa kulingana na kile ambacho leo tunajadili hapa. Tunaangalia taratibu za mrejesho wa huduma za mahakama, taratibu za mrejesho wa huduma za mahakama, tukiangalia namba ya simu, tukiangalia pia katika email, tukiangalia namna ambavyo pia wewe mtazamaji unapata ile huduma ambayo unahitaji, tunavyokuambia upige simu, namna ambavyo unahudumiwa vizuri kule. Na nimekwambia pia kama kuna changamoto vile vile utaisema. Tuko na Mheshimiwa Dennis Domitian Mlashani ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi kituo cha huduma kwa wateja. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, lakini pia tuko na Bi Eveta Mboya. Bi Eveta Mboya yeye sasa ni afisa utumishi na msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania. Na ndio maana nimekwambia kama kuna changamoto ambayo ulikuwa unaipata wewe ambao unapiga simu, ambao unatuma email yako, ambao unawasiliana online kule na watumishi wa mahakama, basi leo utapata ufafanuzi mzuri kuhusiana na kile ambacho labda unakipatia changamoto hapa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibuni sana jamani.
Asante sana,
Asante sana. Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
karibuni. Salama kabisa.
Mambo mazuri eh? Sawa sawa.
Kabisa.
Unajua huwa kila tukianza kipindi hapa taanza na Bi Eveta, huwa tunataja namba ile ya 0752 500 400.
400.
Sasa nataka uniambie hivi tukianza kipindi hapa simu zinakuwaje kule? Maana mara ya mwisho tulikuwa hapa na mtendaji wa mahakama akasema huwa kuna mawasiliano makubwa sana yakipigwa simu kule na watu wanakuwa wengi. Sasa hebu nipe kidogo hali inavyokuwa na nyie namna ambavyo mnahudumia Watanzania.
Asante sana Bwana Kurwa. Simu huwa zikipigwa pale kituo cha huduma kwa mteja kutoka kwa wananchi kwa ajili ya kutoa mrejesho kwa Jumanne.
Kwa Jumanne tuzungumzie kwa mfano leo.
Okay. Simu zinakuwa zaidi ya 400.
I say?
Yes, zaidi ya 400 tukukuwa kuna kipindi. Na zinaenda mpaka 500, 600, lakini kuanzia 400 kwenda juu. Kwa hiyo simu ni nyingi sana, tunafurahi kwamba wananchi wanatufuatilia nchini kote. Yes, lakini pia mtangazaji, bado hujanikaribisha rasmi, ila kwa kupitia kipindi hiki ni mshukuru sana, tushukuru sana viongozi wetu wa Mahakama ya Tanzania, viongozi wakuu ambako ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma ambaye ni jaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, lakini pia kuna Mheshimiwa Mustafa Siyani ambaye ni yeye ni jaji kiongozi, lakini pia pongezi nyingi pia kwa Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel pamoja na Mheshimiwa Wilbert Chuma ambaye ni msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania.
Sawa sawa. Nishakukaribisha. Ndio. Ndio. Ndio.
Viongozi hao wote kwa pamoja wamesaidia sana mahakama katika maboresho ambayo yanaendelea, lakini pia katika kuwezesha uwepo hiki kipindi cha Sema na Mahakama ambako moja kwa moja kinaenda kwa wananchi katika kuwaelimisha ni nini mahakama inafanya. Yes.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kuwataja hao na kutoa pongezi ambazo umezitoa. Kwako Mheshimiwa Dennis Domitian Mlashani, hakimu mkazi mwandamizi wa kituo cha huduma kwa wateja. Majukumu ya kituo hichi cha huduma kwa wateja, wewe kama hakimu uko pale na unahudumia watu vile vile, majukumu yenu ni nini hasa?
Asante sana Bwana Kulwa. Kwanza nianze kwa kusema kwamba Watanzania na wananchi wanapaswa wafahamu kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndo chombo pekee chombo cha mwisho cha kutoa haki kwa wananchi. Kwa Kwa hiyo ile neno haki ndo huduma ambayo mahakama inatoa kwa wananchi. Kwa hiyo sisi majukumu yetu kama call center ni kuhakikisha tunapata mirejesho kutoka kwa wananchi, namna gani wamepata ile huduma ya haki.
Sawa sawa.
Sasa hii mirejesho ipo kwa aina mbalimbali. Kuna mtu anaweza kuwa na maoni, anaweza kuwa na maulizo, anaweza kuwa na pongezi, lakini pia na malalamiko pale ambapo hajaridhika na huduma ya mahakama. Kwa hiyo kama mtu ameenda mahakamani amehudumiwa na anaona kwamba hajaridhika na huduma ya mahakama, ndipo anaweza kutupigia kwenye namba yetu kama ilivyotaja mwanzoni 0752 500 400. Anatupigia kutupa mrejesho, kutupa taarifa namna gani amejisikia. Je, ameridhika na huduma aliyoipata mahakamani?
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kwa hiyo majukumu yenu ni kuwasiliana na wateja.
Kuwasiliana na wateja, ndio.
Tunaita umma, maana wale sio biashara inaendelea pale, si ndivyo?
Ndio.
Watanzania kuwasiliana nao.
Tanzania.
Na ametuambia hapa kwamba hali inakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano kipindi tukiwa tunafanya katika muda kama huu hapa, mnawezaje kuwahudumia?
Nakushukuru sana Bwana Kulwa. Kwanza niseme kwamba niungane na mwenzangu kuwapongeza namna gani mlivyoweza kubrand hii call center yetu, lakini pia kupitia hii Sema na Mahakama. Tunaweza kuhudumia wateja wetu kwa sababu tunapokea mrejesho kwa njia mbalimbali.
Ndio.
Sio tu simu, tunapokea simu maana calls, lakini pia tunapokea message, tunapokea email kwenye email yetu ya maoni@judiciary.go.tz.
Ndio.
Lakini pia sasa hivi kuna application mbalimbali zimeanzishwa kama tutakavyokuja kuona kule mbele, ipo Sema na Mahakama, lakini pia kuna tovuti ambayo ukishaingia kwenye judiciary, unaingia kwenye box fulani, unatoa mrejesho wako kwa mara moja, na sisi tunaweza kupata maoni yako juu ya huduma zetu.
Sawa sawa. Pamoja na kwamba tuko na watendaji wa kituo pale cha huduma kwa wateja, lakini pia haizuii wewe mtazamaji wetu wa ITV ambao unatazama kwa sasa hivi kupiga moja kwa moja kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Hapo nafasi unayo ya kupiga simu vizuri muda huu ambapo tunazungumza na ukawasilisha kile ambacho unacho, changamoto unayo ya kimahakama, changamoto ya kisheria, basi kupiga simu kupitia 0752 500 400 muda huu ambapo tunazungumza, basi changamoto yako inaweza kutatuliwa vizuri kabisa. Hii simu na email na kila kitu ambacho mnakipata, huu ni mrejesho mnaopata. Mtazamaji wetu anaweza akajiuliza ni kwa nini taasisi ama kama mahakama mnahitaji huo mrejesho. Eveta.
Asante sana Bwana Kulwa. Kwanza kabisa mahakama kama muhimili ambao ni mahakama ya Tanzania inahitaji mrejesho kwa sababu nyingi sana.
Ndio.
Kwanza kabisa mrejesho ambao unatoka kwa wananchi unaisaidia mahakama kuweza kujitathmini katika utendaji kazi wake. Labda kuna namna ambavyo aidha watumishi wa mahakama walikuwa wanafanya ndivyo sivyo, lakini kupitia ule mrejesho wanajirekebisha. Yes. Lakini pia mrejesho huu unaisaidia mahakama ya Tanzania kuweza kufanya maboresho mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukaona sasa hivi mahakama nyingi sana zimejengwa, kuna hizo IJC, vituo jumuishi vya utoaji haki, lakini pia hivi karibuni wananchi watakuwa pia wameona mahakama nyingi sana zimezinduliwa, mahakama za wilaya.
Ndio.
Vote hivyo vimetokana na mrejesho kutoka kwa wananchi kwamba tunahitaji mahakama sehemu fulani. Sawa eh?
Sawa sawa.
Lakini pia mirejesho hiyo Bwana Kulwa inasaidia vitu vingi sana
Ndio. Katika kuboresha zaidi kwenu.
katika kuboresha.
Labda kwa kuongezea, kwanza unajua, kama nilivyosema awali kwamba tunatoa huduma ya haki.
Sawa sawa. Ndio.
Hii lazima tuliweke sawa. Tunatoa huduma ya haki. Na mtu ambaye anachukua hiyo, anapata hiyo huduma mahakamani, lazima tuambie kama ameridhika na huduma yetu au hajaridhika. Na pale ambapo hajaridhika, sisi tunafanya self evaluation. Tunajitathmini sisi wenyewe, sehemu gani ya kuboresha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Samani hapo katika ukitoa mfano, kwa hiyo nikipiga simu, mimi kama mwananchi nikiwa kule nje nikipiga simu, nawasiliana na mahakimu moja kwa moja au nawasiliana kuna watu ambao mmeweka maalum pale ambao wahusiki na mahakama?
Nitakupa mfano. Ndio. Ndio.
Sije baadhi ya taarifa zisiletwe nikaa na
Kwa maana ya call center.
Okay,
malalamiko afu
Okay.
ukipiga simu Bwana Kulwa unakutana na ni watumishi wa mahakama, sawa, ambao katika hichi kituo wanapokea mirejesho kutoka kwa wananchi, na watumishi wale wanafanya kazi hiyo kwa usiri mkubwa sana.
au ndio.
Kwa hiyo hakuna mwananchi ambaye ataogopa kutupa si taarifa, na hata kama ikitokea kwa bahati mbaya analalamikiwa mimi Iveta, inatakiwa iende pia kwa usiri, na mwenzangu pia anaweza akalihandle lile lalamiko au ule mrejesho. Kwa hiyo tunafanya kwa usiri na tumejipanga pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwananchi anaridhika na kile ambacho anakiwasilisha kwetu.
Sawa sawa, ulikuwa unazungumza hakimu?
Nilikuwa nazungumza kuhusiana na faida ya kwa nini tunahitaji mrejesho.
Ndio.
Nilikuwa nazungumza kuhusiana na swala la self evaluation. Sisi kama mahakama lazima tujipime kama huduma yetu iko katika viwango bora kwa ajili ya ufanisi.
Jambo ambalo ni zuri.
Yeah.
Kwa mfano, ilikuwa malalamiko sana juu ya nakala za hukumu. Umeona Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, ilikuwepo waraka wake wa kwanza wa mwaka 2016 ambao Ulisema kwamba nakala za hukumu kutoka ndani ya siku 21.
Ndio.
Lakini pia mwenendo utoke ndani ya siku 30. Lakini nafurahi kwamba sasa hivi mahakimu wote wana laptop, wanavitendea kazi vizuri. Umetoka waraka mwingine mpya, umetoka mwaka huu, waraka namba 1 mwaka wa 2023 wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, ambao unazungumza kwamba ukishatoa nakala ya hukumu hapo hapo mteja apate nakala yake, si ndio? Lakini pia utakuja kuona kwamba ukimpa mteja nakala yake ya hukumu hapo hapo unasaidia nini?
Mhm.
Kwanza utampunguzia muda wa kufuatilia nakala za hukumu mahakamani. Pili, utampunguzia gharama zake za kufuatilia nakala ya hukumu mahakamani. Lakini tatu, hakutakuwepo zile tunataka maombi madogo madogo, miscellaneous application. Kama mtu amechelewa kukata rufaa, hawezi kukata rufaa, lazima aombe maombi ya kukata rufaa nje ya muda. Lakini kwa sababu ulimpa nakala ya hukumu mapema, hataweza kuwa naye mambo madogo madogo. Na ukiondoa mambo madogo madogo, umeondoa mrundikano wote wa mashauri mahakamani.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo, sasa hivi tuna hii library ambayo sasa baada ya yale malalamiko ya nakala za hukumu na nini, unaweza kupakua maamuzi ya mahakama ya rufani, maamuzi ya mahakama kuu yanapatikana ndani ya siku moja. Yanapandishwa moja kwa moja kwenye mtandao, inaitwa Tanzria, unaenda unapakua moja kwa moja maamuzi yako, una download, una faili kwenye faili yako.
Mm.
Lakini pia sasa hivi tunaenda sasa kwenda mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo, maamuzi yao yanapatikana mara moja kwenye mtandao.
Mm.
Kwa hiyo tuko hapo Bwana Kulwa, na niseme hii inatokana na mrejesho. Lakini pia kupo issue nyingine ya watu wanalalamika kuhusiana na protection of witness, watu yani mashahidi ambao au wahanga matukio ya ubakaji pamoja na ulawiti, kwamba wanapokuja mahakamani kutoa ushahidi, utaratibu uko vizuri, si ndio, wa kuwasikiliza. Ikatoka maelekezo kwa viongozi wetu kwamba sasa mashahidi watakuwa wanatoa ushahidi in camera. Baadaye in camera ni kwamba kwenye chumba cha faragha, hata bila kuonekana. Au muda mwingine hata katika kuandika sisi hukumu mahakimu haturuhusiwi kuwataja majina kwamba labda Asha binti fulani amefanyia vitendo vina hivi. Tunatumia majina ambayo huenda sio ya kwao, sio halisi.
Sio halisi. Ndio.
Hii inasaidia katika kuboresha huduma yetu. Na mwisho wa siku tunachokitaka kwamba mtu anapokuja mahakamani, ile inaitwa customer certification. Mtu anapokuja mahakamani aridhike na huduma aliyoipata mahakamani. Si ndio?
Mm.
Sasa ndio maana tunahitaji sana mrejesho kwa mrejesho ambao kwa wananchi ambao tunahudumia.
Naomba niongezee hapo kidogo.
Sawa, hamna shida. Karibu.
Alikoongea mwenzangu Mheshimiwa Mlashani, kupitia mrejesho huu pia wananchi mwanzoni walikuwa wanalalamika kwamba ushahidi niliotoa mahakamani au maelezo niliotoa mahakamani hayajarekodiwa, kwa hiyo mimi sijatendewa haki. Lakini sasa mrejesho huu unapelekea kwamba mahakama sasa inaenda kuanzisha kitu kinaitwa artificial intelligence, akili bandia, ambako sasa mahakama inavyoendelea vitu vinarekodiwa pale. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana tayari inapunguza nini?
Mm.
Malalamiko.
Akili bandia?
Artificial intelligence.
Inakuwaje hiyo?
Mahakama itaanzisha hiyo, bado haijaanza, ipo kwenye mchakato, na vyote hivyo ni impact ya mrejesho kutoka kwa
Bado hajaanza. Ah.
Lakini kwa kuelezea kidogo
wananchi.
Ndio.
Bwana Kulwa, akili bandia ni kwamba itakuwepo application au mfumo ambao utakuwa wenyewe una rekodi ya Mheshimiwa Hakimu au Mheshimiwa Jaji akiwa mahakamani, kazi hata kuwa na kazi ya kuandika ya hizo proceeding na kuchukua ushahidi.
Ndio.
Shahidi anaongea, mfumo unarekodi wenyewe na unaweza kutafsiri. Ukimaliza ukisema kwamba mimi nataka ushahidi wangu uliotoa uwe kwa Kiingereza, unabonyeza tu unakuwa ushahidi wa Kiingereza. Ukisema mimi nataka hukumu yangu itafsiriwe kwa Kiswahili, inabonyeza kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri, tunaongojea sana kwa hamu, na ndio washukuru sana viongozi wa mahakama kwa maono haya makubwa.
Aise?
Haya yote yanalenga kuleta ufanisi. Kwa sababu unapokuwa unatoa huduma, usipozifanyia evaluation, huwezi kuwa na ufanisi.
Mm.
Lazima hata mama mboga mboga anayeuza mboga mboga mtaani anapita mara nyingine anauza, vipi mboga niliyokuuzia jana ilikuwa ni nzuri? Na sisi tunahitaji wateja wetu watuambie, vipi huduma tuliyokupa jana ilikuwa ni nzuri?
Mm.
Umeridhika? Umefurahia na huduma? Kwa sababu tukiweka hiyo standard, mwisho wa siku tutatafuta kitu ambacho kita ufanisi wa huduma za mahakama.
Sawa sawa, kwa sababu mrejesho huwa mnaupata kule, na mimi nitamruhusu mtazamaji baadaye, tukiruhusu simu hapa tupe mrejesho.
Ndio.
Huduma ambayo unapewa na mahakama inaridhisha? Huduma ambayo unapewa na kituo cha huduma kwa wateja call center, ile namba ya 0752 500 400 inaridhisha? Kama ulishawahi kupiga alama kutuma ujumbe, utatuambia hapo baadaye tukiruhusu simu hapa, ili tuende vizuri hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka tuko na Mheshimiwa Denis Domitian Mlashani ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi wa kituo cha huduma kwa wateja, lakini pia tuko na Bi Eveta Mboya ambaye ni afisa utumishi na msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania. Tuko nayo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kuangalia taratibu za mrejesho wa huduma za mahakama ili zilivyo na namna ambavyo unapata faida na changamoto katika kupata zile huduma kwa wateja tu. Kuna kitu tumezungumza hapa, kulinda siri. Mimi nina malalamiko ya hakimu fulani ambaye labda nimekwenda naona kabisa kuna namna fulani hivi sitendewi haki, nataka kutoa ripoti kupitia namba ambayo mmeiweka ya 0752 500 400. Mimi na Usiri wa kwamba mimi nimetoa zile taarifa kwa yule hakimu zinalindajwe, zinalindwa ama yule hakimu anaweza akaambiwa? Kwa sababu akiambiwa, mahakimu wenyewe mnaambiana bana, bwana yule bana taarifa zako anaweza akazitoa, mwisho wa siku nisipate haki yangu. Mnamlindaje yule ambaye anakuja kutoa taarifa?
Okay, asante sana Bwana Kulwa. Taanza kujibu, nafikiri na mwenzangu naye atalijibu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba taarifa hizi tunazipokea kwa usiri na hata wananchi popote walipo walifahamu hili kwamba ni kweli kwamba anavyoleta lile lalamiko au maoni aina yoyote, aidha ni la kimaadili kutoka kwa mheshimiwa hakimu, tunalipokea kama lilivyo.
Ndio.
Yapo aina ya mrejesho au malalamiko ambayo tunayafanyia kazi pale pale, lakini mengine kama ya kimaadili ya mheshimiwa hakimu tunapeleka moja kwa moja kwa kurugenzi yetu ambako wale sasa ndio wanashughulikia, na wakishaanza kushughulikia sasa, kuna namna ambavyo wanampatia watampatia, watatoa mrejesho au watafanya kuna kitu kinaitwa disciplinary action kama atakutwa na hatia, aidha tuseme labda amekula rushwa au vipi, wataenda taratibu zile za kimaadili, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tutakuja kupatiwa mrejesho kwamba hii issue imekuwa handled namna hii. Sio kwamba sisi tena tu wa kituo tutamrudia tena yule hakimu kumpa mrejesho, hapana. Ni viongozi wa mahakama waandamizi wako pale ndio watafanya mchakato mzima wa hatua za kinidhamu na mwisho wa siku ile swala litatatuliwa. Lakini vyote hivyo vinaenda kwa usiri kabisa. Yes.
Sawa sawa.
Wala hatofahamu kama linaendaje. Mwisho wa siku majibu
Kwa hiyo
Labda kwa kuongezea
yatatolewa.
zile taarifa ambazo mnarekodi pia utaongezea hapo zinakuwa ni za kwenu kama kituo, haziendi kwa mheshimiwa hakimu.
bwana.
Sasa wakati mwingine labda mheshimiwa hakimu ambaye mimi namshutumu ndio yeye anapokea simu, inakuwaje?
Na hapana.
Yaani kama ndo kwa mfano namshutumu Mlashani pale, alafu ndio yeye ndo anapokea simu.
Niko kwenye kituo.
Ningependa kwanza kuongea mambo mawili. Kwanza, utaratibu wetu wa kufanya kazi, tunaongozwa, kuna miongozo miwili, document, yani vitu hivi vinavyotuongoza. Moja ni mkataba wa huduma kwa wateja. Umeeleza vizuri namna gani ya kushughulikia malalamiko ya wateja. Lakini pili ni mwongozo wa ushughulikiaji na uchakataji wa malalamiko ya wateja. Kwa hiyo ipo miongozo ambayo imetengenezwa na mahakama namna gani ya kushughulikia malalamiko haya. Sasa kwa mfano, kwanza tuanze na usiri. Tunategemea kwamba unapokuwa unatoa lalamiko lolote ni siri. Usiri unatofautiana. Lalamiko lolote ni siri. Mtu analeta lalamiko kwako akikuta taarifa zake amezileta alafu zimetoka nje, hawezi tena kupiga simu. Na mwisho wa siku hicho kituo kitakuwa kina maana ya kuwepo. Kwa kwanza tunahakikisha kwamba mteja anayo haki hata ya kutotaja jina lake.
Oh.
Katika application ambayo tutaizungumza baadaye ya Sema na Mahakama, kuna nafasi ya kutotaja hata jina lako. Lakini unatoa lalamiko lako na sisi tunashughulikia namba ya kesi inajulikana, si ndio?
Lakini namba ya kesi inajulikana?
Na sisi tunashughulikia, tukishapata hilo lalamiko tutapata tulichukulia kwa usiri wake. Hata kama kuna haya malalamiko kama nilivyosema yana aina mbalimbali. Kuna malalamiko ambayo yanahitaji uchunguzi. Kwa mfano malalamiko ya maadili. Hayo malalamiko sisi tunapeleka kwenye kurugenzi. Tunasema tuna escalate. Tunapeleka kwenye kurugenzi ya maadili, malalamiko na ukaguzi. Huko sasa tunaandaa, tunaforward kule. Na wenyewe wana utaratibu wao kuyashughulikia. Bwana, kama mnavyofahamu, ushughulikiaji wa malalamiko ni mchakato. Ni process, it's not an event. Una mchakato. Kwa mfano kuanzia kule mahakama, ngazi za mahakama mwanzo, wanaona madawati yao malalamiko, wanashughulikia kule. Lakini lalamiko la maadili likishindikana kule, wanaenda kwenye kamati za maadili za wilaya na mkoa. Ikishindikana huko inakuja call center. Lakini baada ya hapo tunapopeleka kwenye kurugenzi, ikitoka pale inaenda kwa ngazi ya Mheshimiwa Siala. Na baada ya hapo inaenda hadi kwa ngazi ya Mheshimiwa Jaji kiongozi na Mheshimiwa Jaji mkuu, wanatoa maamuzi. Tunayo mifumo mizuri, mifumo ya wazi ambayo inahakikisha kwamba haimuonei mtoa taarifa, haimuonei mtuhumiwa, kwa sababu sisi ndio wasimamia haki. Lazima kama bwana Mlashani anatumiwa, tutampa nafasi ya kufahamu au kujieleza ikifika nafasi hiyo, ikifika stage hiyo, kwamba ishafanyika uchunguzi, tumegundua kwamba hii kweli, atapata nafasi nzuri sana ya kujieleza kabla ya maamuzi kuchukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo naamini kwamba ipo mifumo mizuri ya mahakama namna gani ya kushughulikia maadili ya mahakimu pamoja na watumishi wa mahakama.
Sawa sawa.
Lakini naomba niongezee, kuna kitu waliuliza, nafikiri hatujamjibu, kwamba wewe Mheshimiwa Mlashani ndio uko pale
Sawa.
Kama ndo simu oh.
unapokea mrejesho, alafu wewe sasa ndo mwananchi anakulalamikia kuna issue ya maadili.
Kwa mfano.
Sasa wewe unaiendo vipi? Tayari hapo kunakuwa kuna issue kama ya bias pale kwenye kile kituo.
Yeah.
Namna ambavyo tunapokea mrejesho ni kwamba simu zote au maoni, maulizo, mapendekezo ambayo yanapokelewa yanakuwa recorded, yanarekodiwa.
Oh.
Kuna device maalum ambayo ina record. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Mlashani anaweza either akasema ana delete ile aka skip.
Kaskip ile.
Ina maana tayari inakuwa imeshaingia kwenye database. Umeshanielewa vizuri. Kwa mwisho wa siku ni lazima iwe escalated iende kwa kurugenzi ya huduma za kimahakama, maadili na ukaguzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tufahamu namna ambavyo Watanzania wanaweza kutoa mrejesho Kwenu mahakamani kwa njia zipi? Tunataja sana namba hapa na ile email, lakini kuna njia nyingine ambazo pia Watanzania wanaweza kutoa taarifa zao za mrejesho kama hana simu, kama yupo tu labda karibu na nyewe wenyewe, ni kwa namna gani?
Okay. Kama nilivyotangulia kudokeza kwamba ukiachia mbali call center kuna njia mbalimbali za kutoa mrejesho mahakamani.
Ndio.
Moja ni madawati ya malalamiko. Haya madawati ya malalamiko yako kwenye kila ngazi ya mahakama, kuanzia mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya na kuendelea. Haya madawati ya malalamiko yanahudumiwa na maafisa malalamiko ambao wameteuliwa kwenye hiyo wilaya. Lakini namba mbili, tunayo simu yetu hii 05
Samahani, kwenye madawati ya malalamiko hapa kwenye mahakama hapa, kabla ya simu, maana simu kila siku tunaitaja.
ndio.
Kwenye hivi vitu ambavyo hatuvizungumzi kila siku.
Ndio.
Madawati ya malalamiko ukifika pale mahakama, katika mahakama ngazi zote umesema.
Ndio, ndio.
Nikifika pale naona kwamba imeandikwa dawati la malalamiko.
Sio unaona, unamkuta kabisa afisa ambaye yupo katika ofisi imeandikwa dawati ya malalamiko. Kwa mfano ukija pale Kinondoni IJC kuna chumba maalum kimeandikwa afisa malalamiko pale, si ndio? Kama ni mahakama ngazi ya wilaya au ngazi ya mahakama ya mkoa. Kwa hiyo ukifika pale utahudumiwa. Lakini sasa uchakataji wa hilo lalamiko utaenda kwa mfawidhi wa wilaya, kama anaweza kulishughulikia atalishughulikia.
Ndio.
Lakini sasa tukitoka kwenye hilo dawati ya malalamiko ambayo yapo na yanafanya kazi vizuri, ndio tumeanzisha hii call center yetu tangia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022, na tumeshaelezea sana, tushazungumzia sana kazi zetu.
Ndio.
Lakini zaidi ya hapo zipo hizo kamati za maadili ambazo zenyewe zinapokea mirejesho ya wananchi kama hawajaridhika na huduma zetu. Lakini baada ya hapo sasa kuna email ambayo tunaitumia na naomba wananchi waifahamu, inaitwa maoni@judiciary.go.tz, maoni@judiciary.go.tz.
Oirudie. Ndio.
Hiyo maoni ukishaingia kwenye email unatuma mrejesho wako kama ni maoni, maulizo, malalamiko au mapendekezo yako ulionayo.
Ndio.
Na sisi tunaona hiyo email, tunaifanyia kazi, tunaichakata, tunakujibu kwa wakati. Lakini zaidi ya hiyo kuna hii application ambayo imeanza mpya inaitwa Sema na Mahakama. Sasa hapo kwenye Sema na Mahakama ndio pazuri kwa sababu una uwezo wa kuingia kwa uipote wewe mwenyewe kama unaweza. Ushaingia kwenye Google unaandika Sema na Mahakama, inafungua moja kwa moja. Kama uko Bukoba utaangalia nataka nilalamikie mahakama ya mwanzo labda Bukoba mjini. Utaingia hapo kwenye box la Bukoba. Imetengwa kwa kanda za mahakama kuu. Ehe, si ndio? Lakini kama unataka kulalamikia mahakama ya rufani unaingia kwenye kitengo cha mahakama ya rufani, unadumbukiza malalamiko yako. Lakini kama una account unapiga simu call center, kwa sababu hii tumeenda kwamba kuna watu ambao hawajui kutumia hivi vitu, tusiwache nyuma. Huyu ambaye hajui kutumia Sema na Mahakama tunafanyaje? Yeye anapiga simu call center, lalamiko lake sisi kama maafisa wa call center tunairekodi kwenye mfumo. Sasa faida ya Sema na Mahakama ni nini? Ina faida nyingi. Moja, kwa sababu ya muda nitataja chache kwa sababu na dada Iveta ataongezea. Sema na Mahakama unaweza ukatrack lalamiko lako kujua nani amelishughulikia na imefikia ngazi gani. Unaona? Lakini pili, ina usiri mkubwa sana kwa sababu unaweza kuamua kutoweka jina lako kama nilivyosema. Lakini namba tatu, Sema na Mahakama unaweza kutransfer lalamiko. Bwana Kulwa, tunapata malalamiko mengine ambayo sio ya mahakama. Kwa mfano mtu anasema kwamba nina mtumishi wangu yuko polisi, hajapelekwa mahakamani leo kwa siku ya 5. Hilo sio la mahakama pase, kwa sababu kesi yake haijafika mahakamani. Sisi kama maafisa wa mahakama, ile Sema na Mahakama inatupa nafasi ya kulihamisha hilo kupeleka sehemu husika kama ni OCD au. Lakini pia unaweza kupata malalamiko mengine ya Wizara ya Ardhi. Mtu analalamikia ardhi, kesi haijafika mahakamani, tunafanyaje? Huu mfumo unaturuhusu kutransfer malalamiko kwenda kwenye taasisi ambazo zinaweza zikahusika moja kwa moja. Na mwananchi anaambiwa kwamba lalamiko lako hili licha kwamba umeleta kwetu sio la mahakama. Ila lalamiko lako sasa tunaipeleka kwenye sehemu fulani. Tafadhali fuatilia mrejesho wako sehemu fulani. Kwa hiyo Sema na Mahakama imekuja na faida nyingi sana, na kwa kweli tunawashukuru viongozi wetu kwa kuweza kuleta kitu kama hiki ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana.
Lakini Mheshimiwa Mrashani, niongezee hapo ulikoongea, wananchi nafikiri pia mfumo umewapendelea kidogo Bwana Kulwa, kwa sababu kuna sehemu ambako anaweza akaingia bila kujulikana. Yes, kuna wananchi wengine hawapendi, mwananchi mwingine hapendi kujulikana jina lake kwa sababu anahisi kwamba itanichukuliaje labda namlalamikia mtu fulani.
Sijulikana.
Kwa hiyo kwenye mfumo wa Sema na Mahakama kuna sehemu imeandikwa ingiza taarifa zako pale, ndio maana yake ni kulogin. Kuna sehemu inakuambia sajili, na maana hapo ni una sign up kama huna account, lakini pia kuna kitufe kinakuambia ingia bila kujulikana. Kwa hiyo nafikiri wananchi popote alipo, tumieni sana hizi njia za mawasiliano katika kutoa mrejesho juu ya huduma ambazo zinatolewa na Mahakama ya Tanzania. Kwa sababu hatutegemei leo na kesho kuona mwananchi analalamika huko nje, bwana mahakama hainitendei haki, analalamika popote pale, kwa sababu tayari forum zipo nyingi sana za yeye kuweza kutufikia.
Sawa sawa.
Yeah.
Mahakama mnanufaika vipi na huu mrejesho wa watu kupiga simu, kutoa mrejesho, kukosoa, kusifia, mnanufaika nao vipi?
Asante Bwana Kulwa.
Nafikiri kama tulivyosema hapo awali, kupitia mrejesho tunanufaika sana. Mahakama Tanzania inanufaika sana. Kwanza kabisa nilisema kwamba kuna maboresho ambayo yanaendelea. Sawa?
Ndio.
Yote hao ni yanatokana na nini? Yanatokana na mrejesho wa wananchi. Kwamba mahakama inaboreshwa hapa, kukuwa na mahakama kwa hiyo imewekwa ni nzuri, hapa kuwa na mahakama imewekwa. Lakini pia inasaidia mahakama kuanza kuanzisha mifumo mbalimbali kuendana na matakwa ya nani? Ya wananchi. Kama ambavyo Mheshimiwa Mlashani aliongea akasema kuna tanzilio ambako mwananchi exactly anaweza akapata nakala, umeona.
Okay. Mtu anaweza kupata nakala.
Lakini pia kuna kitu kingine inaitwa mahakama inayotembea.
Ndio.
Inamfikia mwananchi hata kule ndani ndani. Umeona, yote inatokana na mirejesho ya wananchi. Na inaisaidia pia mahakama kuexcel, kukua zaidi.
Ndio.
Sawa, sema hatuko kibiashara, lakini tunaweza ingekuwa tuko kibiashara zaidi tungesema kwamba tunaweza tuka sustain kwenye competitive advantage.
Sawa sawa.
Sawa, tukaishi zaidi. Kwa hiyo mimi mirejesho inatusaidia vitu vingi sana.
Labda kwa kuongezea pia niseme Bwana Kulwa, mtu akikwambia, nitoe mfano tu, mtu akikwambia kwamba kishikizo chako kimetatuka, anataka ukitengeneze kiwe kizuri zaidi, sio?
Yeah.
Pendeze.
Upendeze, na wala hana nia ya kukudhia, anataka upendeze. Kwa hiyo sisi tukipata ile mirejesho tunaangalia na wapi pa kuboresha huduma zetu. Na ndio maana sasa hivi kuna kurugenzi maboresho ya mahakama inaitwa JDU, Judicial Development Unit, JDU. Sasa hiyo kurugenzi miongoni mwa kazi unazozifanya ndio hayo maboresho unayoona ya majengo, tumeboresha. Kwa kweli mahakama tunakimbia. Maboresho nikiyataja kwa haraka haraka.
Ni wengi sana.
Maboresho ya majengo, kuna hii ambayo ametoa kwenye dada Iveta ambayo mahakama inayotembea. Sasa hivi tunasikiliza kesi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya runinga. Hauhitaji kuja mahakamani. Unahitaji wewe huko huko kijijini, uwe na bando yako, tutakusikiliza, tutakufikia. Sasa hivi hii nilikuwa nasema hii library ambayo ni Tanzania inaonekana dunia nzima. Kama maamuzi yametoka leo mahakama ya rufani, yametoka mahakama kuu, unayapata leo hii on the spot. Umeona? Sasa haya maboresho yote haya yanayofanywa na mahakama ni baada ya kupata mirejesho ya wananchi, kwa sababu nilivyosema na nasisitiza, wananchi ndio wananufaika huduma ya haki. Kama sisi tunatoa huduma ya haki, wananchi ndio wateja wetu. Lazima tunalo jukumu la msingi kuhakikisha yule tunayemhudumia ameridhika na huduma yetu. Sasa akitoa kwamba mimi napendekeza 1, 2, 3, 4, hayo mapendekezo yake na sisi tunayachakata vizuri, tunapeleka kwa viongozi wetu. Na bahati nzuri viongozi wetu wanasikivu sana, wanayachambua, wanaona hili linawezekana, ili tuboreshe, ili tuboreshe. Nikupe mfano mdogo tu. Pale Temeke IJC.
Ndio.
Temeke IJC kuna mteja ashai kutoa tu maoni yake kwamba pale huduma yake ni nzuri sana, japokuwa ukiingia hakuna ulinzi, sio yani ulinzi sio mzuri sana. Unaweza ukaingia pale, unaingia unatoka. Tulipopeleka kwa viongozi wetu wakaona hii ni nzuri. Sasa hivi ukiingia kuna hizi mashine za kuangalia mwili mzima, kuangalia na unaingiaje pale.
Na kuskani. Na kuskani.
Umeona? Lakini hii imetoka wapi? Imetoka baada ya kupokea mrejesho kwa wananchi, tukafanyia kazi, tukapeleka kwa viongozi wakasema na this is good thing ya kuanzisha, wakaanzishwa. Lakini hiyo ni ndogo. Kuna mengi makubwa ambayo kama nilivyoelezea ambayo yamefanyika baada ya kupata mrejesho kutoka kwa wananchi.
Sawa sawa, ambayo kimsingi tutaendelea kuelezea hapa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kuhusiana na yale ambayo yamefanyika. Mtazamaji, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tuko hapa kufahamu kuhusiana na taratibu za mrejesho huduma za mahakama, tukiwa tupo na watendaji wa Mahakama Tanzania tukikusogezea karibu kabisa katika runinga yako. Tupo na Mheshimiwa Dennis Domitian Mlashani ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi kituo cha huduma kwa wateja. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, lakini pia tuko na Bi Eveta Mboya, afisa utumishi na msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja Mahakama Tanzania. Tuko nao hapa katika Sema na Mahakama Tanzania tukikuletea hapa kwa ajili ya wewe kufahamu ule kile ambacho labda kinakusumbua, basi unawaambia vizuri na watakuwa wanafafanua kwa nini labda kinakusumbua na hawajaleta suluhisho. Moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu katika haya masuala ya huduma kwa wateja, wakati mwingine tuna huduma kwa wateja wengi sana jamani, tunatumia hata nyinyi kuna huduma bila shaka mnatumia, kuna malalamiko labda, si ndivyo ya watu kulalamika kutokana na ile huduma ambayo wanapewa, labda kwa wale ambao wanapokea simu hawapokei vizuri pengine, ama kuna changamoto ambazo labda Watanzania wanazipata. Nyie mmekuwa mkizipata hizo kwa mrejesho wa namna hiyo, kwamba watu wanapiga simu hazipokelewi wakati mwingine, au zikipokelewa pia labda hawajibiwi vizuri? Mmekuwa mkizipata, na kama mmekuwa mkizipata mnashughulikia nazo kwa namna gani? Karibuni sana.
Ya, asante. Labda niseme kwamba kama nilivyokuambia, kama unavyofahamu kwamba call center yetu au kituo cha huduma kwa wateja ina mwaka mmoja. Tulianza tarehe 1 mwezi wa 3 rasmi mwaka jana, na sasa tumetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ni birthday ilikuwa mwezi uliopita. Lakini hatuwezi kusema kwamba hayapo malalamiko kama hayo.
Yapo.
Malalamiko yapo kwamba muda mwingine simu zinaweza kupigwa zipokelewi, Tuseme tu ni volume ya simu. Kwanza volume ya simu. Unajua bado tunaenda kwenye kutumia simu, tutakuwa na handset ambazo mfumo ambao utakuwa unaruhusu kwamba maajenti 4, 5 au 6 wapokee simu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaenda huko. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kupiga simu, kwa mfano katika vipindi hivi simu zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kuna probability ya mteja hata simu yake itapokelewa hadi kipindi kinaisha. Kwa hiyo huyo atalalamika kwamba simu yake haijapokelewa. Lakini tunaangaliaje, tunaboreshaje? Way forward ni ipi? Ndio nilivyosema kwamba mahakama iko katika hatua za mwisho kabisa kuboresha mfumo wa call center ambapo simu moja itapiga hata kwa maajenti 8 au 10.
I see.
Kwa hiyo tunaweza kupokea wateja 8 au 10 kwa wakati mmoja.
30.
Tunaenda huko. Tunaenda huko na ni hatua za mwisho kabisa, natumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia kama ulivyosema kwamba malalamiko labda ya malalamiko yao kutoshughulikiwa kwa wakati. Ni kama hivyo nimetangulia kusema kwamba tuna mkataba wa huduma kwa wateja ambao umeeleza kwamba malalamiko likija lishughulikiwe kwa muda fulani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwenye hilo na tumejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba mteja akitoa lalamiko lake lisikilizwe kwa mujibu wa muda ambao tumepewa na mkataba wa huduma kwa wateja, kwa sababu sisi tumeshaingia mkataba nao, wale ni wateja wetu, wananchi ndio wateja wetu, na kama unavyofahamu hata mshahara wetu ni kodi yao. Kwa hiyo lazima tuwahudumie na tunao wajibu kabisa wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza ule mkataba wa huduma kwa wateja, na sisi ndio wanasheria, ule mkataba unatufunga.
Kwa sasa hivi mnapokea simu ngapi kwa wakati mmoja?
Kwa sasa hivi tunapokea simu moja. Ndio, na ndio maana unaweza kusikia wananchi muda mwingine wanaweza kawa wanalalamika kwamba simu zao hazipokelewi, na naomba watuelewe kwamba hii ndio imeanza. Kwa mfano nikupe mfano, ukienda TANESCO, call center yao ina miaka 22. Ya kwetu na mwaka wa kwanza. Lakini naamini tuna aim kwenda Ndio, ndio nasema kwamba tuna aim kwenda international call center.
Lakini sasa si mmekuja kipindi ambacho cha teknolojia ni kubwa. Labda tofauti miaka 22. Sawa sawa.
Tunaenda kujiboresha zaidi. Hatuwezi tukasema kwamba hayapo hayo mapungufu. Yapo, lakini hayo mapungufu kwetu ndo chachu ya kuboresha zaidi ili tuweze kushindana na call center ya mahakama ya South Africa. Tuweze kushindana na call center ya mahakama za nje. Tunashindanaje? Lazima tuchukue hizo changamoto.
Sawa sawa. Hakimu Mtani, dakika moja tupokee simu ya mtazamaji wetu. Michael kutokea Dar es Salaam, karibu sana.
Asante. Habari ya kazi waheshimiwa.
Habari salama tu.
Nimefurahi kuungana nanyi. Mimi nina jambo moja ambalo linanitatiza au nina maoni kuhusu hilo jambo.
Ndio.
Mahakama ya Tanzania ndo muhimili wa haki, ambapo tumeona kuna vitu vimegawanyika. Kuna hiyo CMA ambayo haihusiki kwenye mahakama ya Tanzania, iko Wizara ya Kazi. Lakini nilikuwa napendekeza mahakama iweze kuangalia kuanzia CMA ili kila jambo liende kwa wakati. Maana kuna vitu vinafanyika hapa CMA wanaumia wafanyakazi. Mfano, mfanyakazi nimefukuzwa kazi na mwajiri, fika CMA nafungua kesi. Halo?
Nakupata Michael, karibu sana, endelea.
Nafungua kesi CMA, tunaenda kwenye mediation. Baada ya mediation, mwajiri akileta mapingamizi unayashinda, unaenda kwenye arbitration, inafikia mahara kwenye kusikiliza sasa kesi, mnapangiwa kuja na mashahidi, mwajiri anaweka pingamizi tena. Kwa hiyo unaweza kukaa hata miaka miwili, kila siku ni mapingamizi, kila siku ni mapingamizi. Kwa hiyo hiyo design technique inayomuumiza huyo mfanyakazi. Mimi na imani yangu ya dhati kwamba mahakama ya Tanzania ni kubwa kuliko chombo chochote kile, na kina wataalamu wa kuweza kuwaelekeza ili kunusuru haya maisha ya hawa wafanyakazi wanaotendwa. Mimi ninaomba hilo mliangalie mahakama ili muweze kuingilia huku, japokuwa tunajua kuna vyombo vingine kama haki za binadamu na utawala bora wanaweza kufanya mambo haya, lakini nyinyi ni baba kwa hivi vyombo vyote.
Asante.
Nilikuwa ninachoweza kusema, naomba nishauri hivi.
Shukran sana Michael kutokea Dar es Salaam.
Asante.
Mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza ujiunga nasi, unaitazama Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdallah Kura. Kumbuka nambari ya kupiga simu hapa ni 0767 444 701. Hii unapiga mubashara sasa hapa, ukiachilia mbali ile ya mahakama, hiyo unaipiga sasa hapa na wahusika wa kituo cha wateja kule. Sasa malalamiko yako, kuna malalamiko yao sasa unawapa hapa hapa mubashara kabisa, ili wayapokee na wayafanyie kazi kuanzia hapa mpaka atakapokwenda maofisini kwao, basi wajue kuna changamoto gani. Nambari ni 0767 444 701. Piga simu hapo, jitambulishe, lakini nikwambie tu ukipiga simu hakikisha basi unapunguza sauti ya runinga yako, punguza sauti ya runinga yako, lakini pia nikusisitize na kukukumbusha basi nisikilize kupitia simu yako, usinisikilize kupitia televisheni yako, ili tusikilizane kwa uzuri. Vikiwa vyote simu iko juu, sauti ya runinga iko juu, tunakuwa hatusikilizani kwa uzuri kabisa. Karibu sana mtazamaji wetu wa ITV. Hakimu ulikuwa na Hakimu Denis ulikuwa unazungumza pale jambo nikakukatisha. Tumalizie pale alafu tutajibu kwa tutakuja tutarudi kwa watazamaji.
Ya, nilikuwa nasema kwamba ya, changamoto zinaweza kuwepo chache kama hizo za unakuta mteja amepiga simu labda wengine hajasikilizwa kwa wakati, lakini tunaendelea kuboresha. Tunazichukua hizo kama chachu ya kuweza kuboresha zaidi huduma zetu ili tuwe imara zaidi na tuweze kushindana na kwa sekta nyingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini pia niongezee hapo kwamba sisi pia tuko tofauti labda na call center nyingine, pamoja na kwamba kuna baadhi ya wateja wanalalamika simu hazipokelewi, volume ile inakuwa ni kubwa, wateja wengi wanapiga kwa wakati mmoja kama tulivyosema, simu 500, 400 kama hivi ambavyo kuna kipindi. Lakini kuna baadhi ya wateja ambao tunawarudia tena tunawapigia. Yani we call back. Unaweza ukampigia, ulitupigia simu samahani, naomba nikusikilize.
Hivi kwa upande kupitia hii namba ya 0752500400 unaweza kutuma ujumbe?
Ataeleza swala lake. Yes, unaweza ukatuma ujumbe mfupi, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe kwa kutumia WhatsApp,
Hata voice note.
Hata voice note.
hata voice note. Na kwenye WhatsApp pale unaweza ukaambatanisha kama una nyaraka yote ambayo unataka uambatanishe ili tuisome tuweze kuelewa swala lako, unaweza ukaambatanisha pale, tukalisoma
Voice note ya.
Aha.
tukaelewa vizuri.
Mfumo wa kujibiwa message na kuwa na chat na nyinyi moja kwa moja upo live wenyewe pia ama ni mfumo?
Hapana, yenyewe iko live.
Oh.
Yes, ukituma message unakujibu live pale na binadamu.
Nyewe unajibiwa na binadamu.
So computer.
Sio
Maana moja kati ya mrejesho ambao nilipata ni kwamba wakati mwingine mtu anaambiwa sema ndio au hapana.
Okay, sisi tunajibu live pale.
Sasa aha.
Kwamba nimepata changamoto kuifikia mahakama ya wilaya Nanjilinji. Pale tuna chat live, tunamuelekeza. Iko sehemu fulani, lakini ukikwama piga namba fulani. Tunampatia namba atafika.
Sawa sawa. Marieta kutokea Tabata, karibu sana.
Habari za jioni.
Habari salama kabisa. Habari za kwako Marieta?
Salama. Ninafurahi ninavyosikia maendeleo ya mahakama, lakini nina wasiwasi mmoja kwa sababu mahakama haifanyi kazi peke yake, inafanya kazi na vitengo vingine, mfano DPP nafikiri na wengine.
Ndio.
Sasa ukienda mahakamani unakuta mheshimiwa hakimu anasema kwamba yaani wale watu walipiwa upelelezi haujakamilika, muda unakwenda unakwenda, mwaka miwili mitatu, hakimu yupo. Sasa sijui hilo mnalichukuliaje, kwa sababu kama mahakama yenyewe itakwenda vizuri, lakini upande huu wa pili bado sidhani kama kutakuwa na maendeleo mazuri sana kwenye mahakama. Sasa sijui hilo mnalifanyaje? Nashukuru.
Una swali lingine Marieta?
Hapana, hapana,
Asante sana. Endelea kutazama ITV utapata kufahamu kuhusiana na hilo ambalo umeliweka hapo.
nashukuru.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka nawe una nafasi ya kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Nambari ni 0767444701, ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapo, na watendaji wa mahakama ambao tuko nao hapa katika kipindi chetu cha Sema na Mahakama Tanzania watajibu maswali yako kwa vizuri kabisa na utapata kufahamu kile ambacho unataka kukifahamu ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Najua tumezungumzia kuhusiana na, tutakuja kwenye simu za wasikilizaji, watazamaji wetu. Tumezungumzia kuhusiana na mrejesho na changamoto ambazo wananchi wanazipata kwenu na wanazileta pia kwenu. Nyie ni changamoto gani mnazipata kutoka kwa wananchi kupitia kituo chenu cha huduma kwa wateja?
Labda nianze na kimsingi
Okay.
Mnazo nyingi
sio nyingi sana. Kama mmemuona yule msikilizaji wa kwanza amesema, mtazamaji wa kwanza amesema malalamiko ya CMA pamoja na labda niongeze sasa malalamiko ya baraza la ardhi.
Mtazamaji, ndio. Kwa unajibu swali lake kabisa.
Najibu pia na za moja kwa moja.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto, lakini sisi kwetu sio changamoto kubwa kwa sababu tumejipanga namna gani ya kuitatua. Ni kweli CMA pamoja na baraza la ardhi ya wilaya na ya kata yameanzishwa kwa mujibu wa sheria, si ndio?
Ndio.
Kwamba yako huko, na kimsingi mahakama haingilii sana huko hadi kesi inapofika mahakama kuu kitengo cha ardhi au kitengo cha kazi. Kwa hiyo wateja analalamika sana kwamba mimi niko baraza la ardhi, nimeomba rushwa kule. Yeye anajua kule mwenyekiti ni hakimu.
Kwa sababu mabaraza yanaendeshwa kama mahakama, si ndio?
Yanaendeshwa kama mahakama na yanatoa maamuzi. Kwa hao unajua kwamba hizo ni mahakama. Kwa hiyo malalamiko mengi ambayo tunayapata yanakuwa sio ya mahakama, sio wateja wetu wa mahakama moja kwa moja. Lakini tumejipanga, kwa mfano ila mabaraza ya ardhi sasa hivi tunawasiliana moja kwa moja na maafisa wasajili wa mabaraza hayo.
Ndio.
Tukipata ile lalamiko kama nilivyosema, hata kwenye mfumo wa Sema na Mahakama tunaweza tukatransfer lalamiko kwenda kwenye wizara fulani, na baraza fulani au wizara fulani kwamba huku hii ni lalamiko lenu. Umeona? Kwa hiyo hii ndio changamoto tunayoipata, lakini tumejipanga kuitatua kwa kuwasiliana na wahusika. Kwa mfano, nikupa mfano mdogo.
Mheshimiwa, naomba tupokee simu alafu tuendelee kujibu hilo.
Ndio.
Weka nukta hapo. Shaibu kutokea Tabora, karibu sana.
Asante, asante. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kwa sababu nimejaribu kuitafuta kwa muda mrefu kidogo. Ni kwamba tumekuwa tuna changamoto nyingi za mahakama na hizi changamoto zimekuwa kidogo zinapozungumzwa kwenye TV na uhalisia tunaokuta mahakamani vitu viwili tofauti. Mathalani, una kesi Mahakama Kuu, kesi ile unaenda nayo, matokeo yake unashinda kesi, anatokea mpinzani wako anakata rufaa mahakama hiyo hiyo, alafu mahakama hiyo hiyo inajua kabisa kwamba rufaa inapaswa uende mahakama ya juu yake, mahakama hiyo hiyo inapokea ile rufaa, mpaka wewe tena uanze kutafuta tena haki ya kujua kwamba mahakama ile ile hairuhusiwi kupokea kisheria. Hiyo ni changamoto ambayo nimeishaiona na nimeifesi mimi mwenyewe. Hilo moja. Swala la pili, nilikuwa naomba ufafanuzi wa hukumu Mahakama Kuu inakaa mpaka muda gani? Kwa sababu unaweza kukutana umesikilizwa shauri lako unakaa miaka 2 hujapata hukumu, miaka 2 hujapata hukumu. Na ukiuliza kwenye dawati, hizo namba hizo ambazo zipo hapo za dawati, wanakuambia kwamba hiyo haina muda maalum, unaweza ukasubiri miaka 3, 4, 5. Sasa naomba uwaambie Watanzania kwamba ni kweli haya tunayopewa majibu ndiyo sahihi, kwamba hukumu inaweza kukaa zaidi ya miaka 2 unaisubiria. Asante.
Asante sana kutokea Tabora, Shaibu. Una swali lingine?
Hapana tena, ni hayo.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka nayo nafasi ya kupiga simu kupitia 0767444701 na basi ukawasilisha changamoto, pongezi, unajua ukaibua hoja mbalimbali ambazo zipo katika masuala hayo ambayo labda ushakutana nayo lakini inahusu mahakama ya Tanzania. Ulikuwa unajibu swali hakimu Mlashani, turejee pale huku pia tukiendelea kujibu maswali lakini pia tukiendelea kupokea na simu.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa namalizia kwamba changamoto ambazo tunazipata ni kupokea malalamiko ambayo of course hayako moja kwa moja mahakamani. Na nimetolea mfano malalamiko ya CMA, malalamiko ya baraza la ardhi, lakini pia malalamiko ya jeshi la polisi. Muda mwingine mtu anakuambia kabisa kwamba mimi na ndugu yangu yuko polisi siku ya 4, siku ya 5, haijafika mahakamani kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi huyo sio mteja wetu, kwa sababu mteja wetu ni yule ambaye anashauri mahakamani au anaenda kufungua au tayari kesi yake kwa mahakamani. Lakini sasa tumejipanga namna gani ya kufanya. Kwa mfano kama na polisi tunafanya mawasiliano na mheshimiwa hakimu wa wilaya ambapo yuko kule sehemu husika, na yeye anaweza kuangalia namna ya kuwasiliana na OCD kuweza kuraise hiyo issue kama kuna wateja wanaambia kwamba kuna watu wao wamekaa huko muda mrefu na mambo kama hayo. Lakini kwenye swala la baraza la ardhi tumefanya ubunifu, tumekupata namba za wasajili wa mabaraza wote, ambapo sasa kama kuna mtu anamilikia baraza la ardhi la wilaya la Songea au baraza la ardhi la wilaya la Mwanza, tunampigia moja kwa moja mheshimiwa msajili wa mabaraza kwamba kuna mgogoro na kuna malalamiko juu ya mheshimiwa mwenyekiti wa baraza.
Lakini pia Bwana Kurwa, katika changamoto ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi, kwanza sio changamoto kubwa sana kwamba zimetukwamisha kuendelea na majukumu yetu, hapana. Kwa mfano mwananchi mwingine anapiga simu au anatuma ujumbe mfupi, anahitaji kupata majibu papo kwa papo kwenye baadhi ya masuala ambayo hayana majibu hapo kwa hapo. Kwa hiyo inabidi umwelimishe na uweze Okay.
Nitaomba nukta hapo, tuendelea. Tupokee simu ya mtazamaji wetu Matias kutokea Songea, karibu sana.
Nakushukuru sana, nina bahati leo nakushukuru. Ninaomba nisaidiwe. Vyama vya siasa wakati mwingine vinatengeneza majungu mitaani kuipaka matope mahakama kwamba haisikilizi kesi kihalali kwa sababu imetekwa na chama tawala, lakini mahakama haichukui hatua Kujisafisha jambo hili. Hebu nisaidie, ni nini kifanyike, kwa sababu hiyo sumu inamwagwa mitaani, wakati mwingine sio sumu sahihi.
Asante sana.
Tafadhali.
Okay, shukran sana, tutafafanua hapa na nambari ni 0767 444701. Nafasi unayo kupiga simu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, tukienda nayo vizuri kabisa. Mtazamaji wetu Bi Eveta Mboyo ulikuwa unazungumza hapa, kakwambia weke nukta kidogo, basi tuendelee.
Okay.
Ndio.
Bwana Kulwa, nilikuwa nataka niwaelimishe wananchi kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo wanawasilisha kwetu yanakuwa hawezi kupata majibu papo kwa papo. Yanahitaji kusubiri ili kama kuna ishu ya kuperuzi lile jalada kwa viongozi wetu wafanye hivyo, waweze kufanya ili majibu yanavyotoka sasa yatoke majibu ambayo ni sahihi. Sababu kuna mteja sasa mnaweza mkashindwa kuelewana kwa sababu anatamani kupata majibu pale pale. Na wafahamu kwamba sisi hiki kituo cha huduma kwa mteja tunapopokea mirejesho hii, sisi sio appellant board. Nikimaanisha kwamba sio sehemu ya kupokea labda rufaa au ya kusikiliza kesi nyingine. Si unanielewa nikisema hivyo bwana mtangazaji na mheshimiwa Mlashani unaelewa. Ila tunayapokea yale ambayo sasa yako ndani ya uwezo wetu kwa muda ule sasa, kuendana pia na miongozo ambayo tunaitumia, tunayajibu kwa wakati. Lakini kuna yale ambayo tunamwomba mteja, tunaomba ndani ya siku 3 utakuwa umepata majibu. Basi waelewe. Kwa sababu pia mengine yanaenda kwa viongozi wetu kwa njia ya escalation, tunayatuma.
Ndio.
Tukishapata majibu ndio tuweze kuwarudishia wateja.
Sasa tuendelee tukiwa tunapokea simu, lakini pia tuendelee kujibu maswali ya watazamaji wetu.
Ya, kuna swali la mahakama kuhusiana na ofisi nyingine za haki jinai kama ofisi ya DPP pamoja na jeshi la polisi kwenye mambo ya investigation, kama tunaenda nao vipi kwa pamoja, kwa sababu mahakama inafanya vizuri na bado kuna taasisi ziko nyuma na hii inasababisha ucheleweshaji wa haki. Kwanza tunakiri kwamba hiyo ipo, lakini sisi kama mahakama kuna namna ambavyo viongozi wetu wameona hili. Kwa mfano, kuna vikao vinafanyika vya bench bar meeting ambapo tunakaa pamoja na waendesha mashtaka pamoja na ofisi ya DPP, umeona eh? Na hii inasaidia sasa kuona namna gani ya kuweza kuboresha na kutoa haki kwa wakati. Lakini naamini kabisa kwamba kila taasisi pia itajipanga ya utoaji wa haki, kama ni ofisi ya DPP, ofisi ya DCI, waweze kuona wapi ambapo kuna changamoto ili wote tuweze kukimbia mbio sawa, kwa sababu ni kweli kabisa mahakama tunakimbia kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunatamani hata sisi kwamba na wenzetu waone hilo ili tuweze kukimbia kwa pamoja na tuweze kutoa haki kwa wakati kwa wananchi. Huyo ndo Marieta. Lakini kuna ipi?
Naweza nikajibu hili la. Kuna mwananchi simu yetu ya mwisho Bwana Kulwa kupokea ameelezea kwamba wakati mwingine kuna wanasiasa mtaani wanaharibu image ya mahakama kwa kusema kwamba mahakama inakuwa inaingiliwa.
Utalijibu hilo la wanasiasa mtaani Bi Eveta vizuri kabisa.
Okay. Sawa.
Enot kutokea Serengeti, karibu sana.
Habari mkuu.
Hello.
Halo, habari yako?
Habari salama kabisa. Una majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Enoch John.
Nani?
Enoch John, Enoch John.
Enoki John, karibu sana kutokea Serengeti, Mara.
Na mimi nilikuwa ninapendekeza kitu kimoja.
Ndio.
Nilikuwa naangalia yeye mahakama ni kwa ajili ya kutoa haki, ndio?
Ndio.
Alafu kuna polisi. Mara nyingi ukitazama unaona kuna wakati polisi na mahakama wanakuwa kama wamesimama kwenye sehemu moja. Unaona? Hii inaleta changamoto kwa huyu mtu kupata haki yake. Unaelewa? Na utaona hata majengo mengine, kwa mfano, unakuta mahakama imejengwa kwenye kiwanda kimoja pamoja na polisi. Yaani ukitoka hatua chache wanakwambia hii ndio mahakama ya mwanzo iko hapa hapa. Yaani kama hatua 10 ndio mahakama ya mwanzo. Unaona? Kitu ambacho unaona kama mahakama na jeshi la polisi ni kitu kimoja, wakati wanatakiwa tuone kuna utofauti kwamba kuna watu hapa, huyu anatakiwa apate haki yake na huyu hao watu wanagombea haki kati ya watu. Mahakama anatakiwa katikati, lakini unaona kama vile wamesimama kitu kimoja. Hiyo inaleta changamoto vile vile sana. Nilikuwa napenda kitu kama hicho, iwepo separation, ionekane kwamba hii ni polisi na hii ni mahakama. Asante sana.
Asante sana, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki na umeeleweka vizuri kabisa. Karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, na tuko leo tukifahamu kuhusiana, leo mada yetu hapa ni kuhusiana na swala zima la taratibu za mrejesho wa huduma za mahakama, ndio hasa tunalo hapa katika meza yetu ya Sema na Mahakama Tanzania. Bi Eveta, ulikuwa unajibu swali pale, karibu sana.
Asante sana Bwana Kulwa. Nilikuwa najibu swali ya wanasiasa kwamba wakati mwingine wanachafua Taswira ya mahakama akiwa mtaani, kwamba mahakama inaingiliwa kwenye baadhi ya maamuzi, lakini nataka nimwambie huyu mteja wetu kwamba mahakama ni chombo ambacho kinajitegemea, ni independent, sawa, hakiingiliwi katika maamuzi.
Masuala ya wanasiasa, ndio. Mm. Mm.
Umeona, na ukiona hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa mahakama mamlaka ya kujitegemea. Kuna issue za separation of power, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muombe mwananchi kwanza aondoe hiyo dhana, lakini yeye mwenyewe awe kama mwalimu wa kuwaelimisha hawa ambao wanachafua taswira ya mahakama kwamba mahakama inajitegemea na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. No one is above the law.
Sasa swali lake la msingi Bi Veta, pamoja na maelezo mazuri ambayo umeyatoa, lakini swali lake la msingi ni kwamba mnawachukulia hatua gani wale wanasiasa?
Mm. Mm. Mm.
Labda wanasiasa yeye hawezi kuwafikia, wengine ni viongozi wa vyama vyao wakubwa, tunawafikia wapi? Nyie sasa kama mahakama mnachukulia hatua gani ambayo mtu ambaye anaona kama anaipaka matope hivi mahakama? Yeye anajua mahakama inatenda vizuri na kuna wananchi labda ambao wanafahamu, lakini nyie kama mahakama mbona hamchukui hatua yoyote? Ni kweli sema ndio maana hamchukui hatua? Nadhani ndio swali lake pia la msingi kwa upande mwingine.
Ningependa niseme kwa nimpongeze Bi Veta kwa namna alivyojibu hili swali, na watu wanapaswa waelewe kwamba mahakama ni chombo huru kabisa cha kutoa haki, na hii sio hisani, hii ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mahakama ndio chombo huru cha mwisho na cha utoaji haki.
Mm.
Lakini pia kama kuna mtu anachafua, viongozi wetu wamekuwa wakali sana. Mara kadhaa tumeona viongozi wetu wakitoa matamko wakiweza kukemea hivi vitu kwamba taswira iko hivi na wala haiko hivi. Lakini muda mwingine watu ni uelewa tu, au muda mwingine mtu anaweza kaamua kuongea neno lolote akisema kwamba mahakama sijui inaelekezwa na chama fulani kutoa maamuzi, lakini sio sahihi. Mchakato wote wa utoaji haki kwa taasisi pamoja na waheshimiwa majaji na mahakimu unaonesha kabisa kwa mujibu wa katiba kwamba sio tu mahakama iko huru, lakini pia hata watendaji wake wako huru ambao ni mahakimu na majaji. Kwa hiyo mheshimiwa, mara ya mwisho mheshimiwa jaji kiongozi ashaitoa tamko la kukemea vitendo ambavyo vilionyesha kabisa kuweza kuchafua mahakama, mtu yeyote anataka kuchafua mahakama, na hii naamini itaendelea kwa yeyote yule ambaye ataweza kuonesha kwamba anachafua muhimili wa mahakama. Hatuwezi kukaa kimya, sisi ndio tutaweza kuliongelea hili na kuliweka sawa.
Sawa sawa. Swali lingine, kuna muda wenyewe unakimbia.
Yeah, of course kuna mmoja ameulizia kuhusiana na nakala za hukumu zinatoka kwa hukumu inapaswa kusoma ndani ya siku ngapi?
Mm. Mm.
Ningetamani nimjibu kwamba kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai na sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai inaeleza kwamba hakimu au jaji anazo siku 90 za kuandika au za kuandaa hukumu hiyo. Na kama nilivyodokeza, kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Mheshimiwa Jaji Mkuu ambao wa mwaka huu inaitwa Circular number 1 of 2023, imesema kabisa kwamba ukishasoma hukumu siku hiyo, kwanza hukumu isome ndani ya siku 90, lakini ukishasoma siku hiyo hukumu, nakala itolewe ndani ya siku hiyo. Na tunawashukuru sana waheshimiwa majaji mahakama ya rufani pamoja na majaji mahakama kuu, hukumu na maamuzi yamekuwa yakipandishwa tanzili ndani ya siku hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Lakini pia hii circular inasema kwamba mwenendo wa shauri utolewe ndani ya siku 14. Na hii circular imesainiwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu tarehe 13 mwezi Machi. Tumetoka kwenye siku 21, tumetoka kwenye siku 30 za mwenendo, tumeingia kwenye siku hiyo hiyo pamoja na siku 14 kwa ajili ya mwenendo. Kwa hiyo naona kwamba tunapiga hatua sana kuweza kuwapa wananchi huduma ya haki.
Mheshimiwa Hakimu Lashani, muda wetu najua kuna mambo inabidi tuyafafanue, lakini muda wetu kidogo hauko na sisi. Labda kwa kuanza na wewe, nitakuja kwako Bi Veta, usijali. Kwa kuhitimisha, una wito gani wa kuambia wananchi
Kwanza tunawashukuru sana wananchi.
kwa dakika moja?
Tunawashukuru sana wananchi kwa namna walivyokutupokea kama call center na kama mahakama, na tunaomba endelee kutumia huduma hii ya call center pamoja na mahakama kwa sababu ndio sehemu ya kupata haki, na pale ambapo watakuwa hawajaridhika na huduma zetu, tafadhali watoe mrejesho ambao tutafanyia kazi kwa ajili ya kujiboresha.
Ndio. Ndio. Mm. Sawa, shukrani sana Bi Veta kwa sekunde chache sana.
Sekunde, asante sana.
Mm.
Wateja waendelee kutumia njia zetu za kutoa mrejesho ambao tumezitaja hapo mwanzoni. Kuna namba ya simu ambayo ni 0752 500 400, lakini kuna wale ambao wana masuala ya kesi za mirathi mahakamani wanaweza wakapiga 0739 502 401 akatufikia, lakini pia wanaweza wakatupata kwa ujumbe mfupi wa maneno, lakini pia kwenye WhatsApp, lakini na Sema na Mahakama kama tulivyosema, aingia kwenye tovuti ya mahakama, andike Sema na Mahakama, ataona pale uwanja wa kuingia na wasilalamike mtaani.
Mm. Sawa sawa. Nashukuru sana. Shukrani sana. Bila shaka tutabidi tuwaite na kwenye kipindi kingine hapa ili mseme na watu vizuri kuhusiana Na vituo hivyo ambavyo mnavitolea huduma.
Asante sana.
Mtazamaji, mimi nashukuru sana kwa ambao tulikuwa wote pale katika kuanzia mwanzoni kabisa na tumeweza kufahamu vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi wenyewe wachukue hapa ni kwamba sawa, mahakama ni chombo cha mwisho cha utoaji haki, tunafahamu hivyo, lakini kuna ule mnyororo wa utoaji haki katika vyombo mbalimbali, polisi, hospitali, wanashughulikaje huko? Ndo swali la msingi kabisa. Shukrani sana kwa niaba ya wote mtazamaji, mimi naitwa Abdullah Kurwa.